Mimi naitwa Salvator Isege, nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Kilosa. Kwa hiyo nimeamka jana, nimeanza safari usiku, nimekuja hapa kwenye maandamano.
Sawa.
Lakini nimekuja na mambo mawili makubwa. Kwanza, tunahitaji ile miswada mitatu kandamizi iliyopelekwa bungeni itolewe mara moja. Kwa sababu mimi ninachojua, ningelikuwa mbunge leo, asingelipita huyo anaitwa si Palamagamba nani, asingelipita.
Palamagamba Kabudi.
Lakini kwa sababu waliamua kufanya fitina nikashindwa ule uchaguzi, wakampisha bila kupingwa. Walifanya mambo mabaya, wakafuta majina, wakaharibu kila kitu. Lakini ninachosema, maisha yamekuwa magumu kwa Watanzania. Hivi ninavyokueleza, kwenye jimbo langu la Kilosa, kata ya Kimamba, wananchi wanalia na mikopo ya kausha damu. Anapewa shilingi 10,000, arudishe shilingi 10,000 kwenye mwezi, na akichelewa anapigwa penalty ya hiyo 10,000 nyingine, inakuwa 20,000. Maisha ni magumu kwa Watanzania. Na mimi namwambia rais, yeye ndio comforter in chief, ndio mfariji mkuu, aseme kauli juu ya wananchi hawa. Ninafahamu walisitisha mikopo ya halmashauri, walisitisha, lakini waone njia sahihi ya kurudisha ile mikopo wawapelekee wananchi wa Kilosa pale. Lakini haitoshi, nimekuja kuandamana kuwakilisha na kumwambia Mama Samia. Mama Samia ameingia madarakani, bado Kilosa tuna migogoro ya ardhi. Na hapa niseme vizuri, wananchi wasikie. Miaka ya nyuma, kuanzia mwaka 2015 kurudi nyuma, tulikuwa na migogoro ya wakulima na wafugaji. Hivi sasa ipo, lakini imepungua kidogo. Mgogoro uliopo sasa, wananchi wa Kilosa wamekuwa watumwa, hawana maeneo ya kulima. Mashamba yote yamechukuliwa na mabwanyenye na wawekezaji wakubwa. Hivi ninavyokuambia, Rais marehemu Magufuli alifuta mashamba 49. Mama Samia amefuta mashamba 11 yenye jumla ya hekari 24,119. Mpaka ninavyosema na nyinyi wananchi wa Kilosa, yale mashamba hawajayapata.
Maandamano haya, ukiwa kama ulishagombea ubunge Kilosa, unadhani kwamba yanakwenda kuleta tija?
Sana sana, na hii ndio njia pekee ya wananchi kutoa hisia zao kwa rais ili aweze kuwasikiliza. Na mimi niwaambie wananchi wa Tanzania na niwaambie wananchi wa Kilosa, nimekuja kujifunza namna ya kufanya maandamano. Nikirudi Kilosa, ninakwenda kuandaa maandamano kwenye jimbo langu la Kilosa kupigania haki za wana Kilosa.